Diamond Platnumz Alhamisi hii amewasurprise mashabiki wake kwa kuonesha makao makuu mapya ya lebo ya WCB. Ni nyumba nzuri na ya kuvutia sana. Hii ni ofisi kama ya kampuni yeyote kubwa iliyoajiri wafanyakazi. Hapa kutakuwa na kila kitu kinachohitajika kuwa karibu katika maisha ya mwanamuziki. Huu ni uwekezaji na unahitaji uthubutu kwa msanii aliyeamua kukataa kuwa msanii tu, bali kuwa mfanyabiashara wa muziki. Kwa utambulisho wa makao makuu ya lebo yake, Diamond anastahili pongezi. Anathibitisha kuwa muziki ni kazi na sio uhuni. Ofisi kama hii ya Diamond inaupa heshima muziki wa Tanzania na kwa walio nje wanapata picha ya ukubwa wake. Yote haya ameyafanikisha kwa sababu ya kujiwekea malengo. Malengo ya kutaka kuwa msanii anayeheshimika. Kwa anakoelekea, Diamond anaenda kujibadilisha kutoka kuwa mwimbaji tu bali mfanyabiashara mwenye ndoto kubwa. Miradi mingine kwake sasa haibakii kuwa ndoto tu bali uhalisia. Mfano tangazo lake kuwa anaanzisha redio na TV yake. Bila shaka jumba hilo pia litakuwa nyumbani kwa vituo hivyo. Hii ichukuliwe kama hamasa kwa wasanii wengine ambao nao pia wanapaswa kuwa na malengo makubwa ya kukataa kuwa wasanii hadi watakapozeeka. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata makala nyingi kama hii.